Raising Kenya from a third world country where we are today to a first world country is going to take us the same time Korea did, Singapore did, China did. In just 30 years, they managed to move their countries from third world to first world. By 2055, by God's grace, this nation will be a first world country. Kwa hivyo tushirikiane. Vile rais wetu wa kwanza Jomo Kenyatta aliweka msingi wa taifa hii, ikajengwa juu yake na rais wetu wa pili Daniel Moi, ikawekwa juu ya hiyo msingi Mheshimiwa Mwai Kibaki akaijenga taifa letu, na rafiki yangu Mheshimiwa Uhuru amekamilisha nafasi yake. Nafasi tuliyo nayo sasa katika awamu hii, katika kizazi hiki, ni kuinua Kenya sasa kutoka mahali ilivyo, mahali ilipo, tuifanye iwe a first world country. Na nimeketi chini na Mheshimiwa Raila Odinga, Prime Minister wetu wa zamani, kumweleza vile tunaweza kutoa nchi yetu from third world to first world. Nimeketi chini na rais wetu wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta juzi, tumekubaliana vile tutaondoa hii nchi from a third world to a first world country. And I'm going to engage all leaders because it is a project, it is a program, it is a vision that requires each and every one of us. And I want to tell you, by God's grace, Mungu akitusaidia, hii nchi yetu tukitumia nguvu zetu, mipango yetu, rasilimali tulio nayo, Wakenya hawa, tutainua taifa hili letu la Kenya litoke mahali pa umaskini na njaa na kukosa kazi, tupeleke mahali ambapo ya first world, mahali watoto wetu watafurahi kuishi katika taifa letu.